Maendeleo hayana chama.
Amesemaje? Nitafsirie.
Amesemaje?
Maendeleo?
Maendeleo hayana chama.
Chama gani wao wanasemea?
Chama cha CCM au nini kwanza?
Au Mapinduzi?
Wawakilishi wa Tanzania wako fainali na pengine mngependa kuona ubingwa unakuja Tanzania.
Aha, kumbe azungumzia Yanga. Yanga sawa. Sisi ni subiri kwanza tuzungumze nani. Yanga ni timu ambayo ime deserve kupata hii nafasi ambayo ipo sasa hivi. Sababu tukizungumzia Yanga tunaizungumzia timu ambayo imetuwakilisha kwa mara ya kwanza Tanzania tangu mwaka 1993. Mimi nilikuwa sina uhakika.
Miaka 30, miaka 30.
Miaka 30 mimi sijazaliwa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nina uhakika na kitu hicho ambacho kimepita.
Hata mimi.
Na uhakika na kitu ambacho nakishuhudia kwenye ardhi ya Tanzania, nimeshuhudia kabisa. Leo ndo nashuhudia Yanga wakicheza fainali. Kwa hiyo tunawaombea, tunawapa dua kwa sababu wakishinda wao Tanzania imeshinda, tutasherehekea. Yeah.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya moja kati ya watu ambao wanakwenda kuandika historia ya siku ya leo kwa kuishuhudia fainali hii ambayo hatujawahi kuishuhudia kwa kizazi chetu sisi?
Ni kweli hatujawahi kushuhudia fainali. Hatujawahi kushuhudia kwa kizazi chetu. Tukizungumzia kizazi chetu, tulipotoka huko nyuma hatujui wazee wetu. Hatujawahi kushuhudia na tunafurahi, tunafurahi kwa sababu Watanzania wengi ni wapenzi wa mpira wa miguu. Kwa hiyo tukiona kitu kama hichi kimetokea na sisi lazima tufurahie. Au ndugu zangu wewe tunasema?
Kwanza lazima tuwapongeze wananchi. Kwanza tuwapongeze baada ya miaka 30, mara ya mwisho ilikuwa 93, japo hatujashuhudia kama lilikuwa kombe la Kafu au la Abiola, tunasikia ni Abiola. Kwa yote tuseme wananchi tujipigie makofi basi wananchi jamani.
Abiola. Pigeni makofi.
Sasa basi tunawapongeza wananchi kwa kufika fainali na pia tunawaombea leo wakishinda, na sisi tuna kiu kabisa, ikiwezekana leo Fiston Kalala Mayele akifunga basi tutatetema wote, lazima tuteteme kwa sababu ni mchezaji ambao kweli katika wachezaji ambao tangia nimeanza kushabikia mpira sijazungumzia labda namba 10 au kiungo, tangia nimeanza kupenda mpira sijai kumuona mchezaji kama Fiston Kalala Mayele forward.
Tutatetema wote. Lazima tuteteme. Kweli anachokiongea huyu kwenye ardhi ya Tanzania, striker bora anayelijua goli, ana uwezo, yani in short yule ni ball dancer, anajua kuchezea mpira, anajua kuutumia mpira, anafanya mastriker wengine waone goli jepesi kufunga. Kwa sababu kwa uwezo wake anajitihada, anajituma, ni striker ambaye hasimami sehemu husika, lakini analijua goli muda wote anafunga. Kwa hiyo ni striker ambaye tunamtegemea hata leo anaweza akasababisha Watanzania tuteteme. Hebu tetemeni kwanza.
Kwa kweli
Umeona? Kwa hiyo sisi tuna enjoy, ndio maana tumekuja kuangalia mpira.
Natamani siku moja Fiston Mayele aje upande wa pili wenu ninyi Simba.
hapana, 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 hapana. Sisi hatutaki kwamba Mayele aje Simba, hapana.
Simba hatutaki.
Mayele ni mchezaji mzuri. Sisi tunapenda vitu vizuri. Mayele ni mchezaji mzuri na hatuwezi tukaongea uongo. Ukiangalia kwenye mechi ya mwisho na Marumo, bwana, nimewahi kushuhudia mechi ile mechi. Mi Simba blaza, mi Simba, Simba lialia, Simba kinangindaki.
Simba damu.
Lakini bwana, ile siku nashuhudia Yanga na Marumo kule South. Bwana, yule Mayele mwanangu, basi yule maua apewe.
Yule jini. Yule katumwa magoli.
Yaani zile zambi zote, zile zambi zote tupewe sisi mashabiki wa Yanga.
Kwa mafanikio haya ya Yanga, ninyi Simba mnadhani mna nini cha kujifunza na mnashauri nini kwa viongozi ili kuona ninyi mnakuja kufanya vizuri?
Sisi hapa, kitu cha kwanza, viongozi kabla ya kufanya usajili msimu huu lazima kwanza warudi kwa jamii. Unajua timu ni jamii.
Jamii.
Jamii ndo inakuwezesha wewe uwe kiongozi bora. Sasa basi, kabla ya kufanya usajili wa aina yoyote ule, kwanza Simba inabidi warudi nyuma. Simba ni taasisi kubwa, kama hivyo wao wanajiita ni wakubwa, kweli ni wakubwa. Basi tunataka warudi kwanza kwenye matawi, wajue matawi yako mangapi Tanzania, warudi watengeneze kadi za wanachama ili mashabiki wa Simba tuweze kupata kadi kwa uhalali, kwa uwepesi.
Kwa wepesi.
Warudi tena kwa ajili ya kuwapa survey, yani mashabiki wao. Unajua hakuna kitu kizuri kama mshabiki, endapo mshabiki anakuwa na enjoy maisha. Yani mshabiki anaweza siwe na pesa, lakini timu inampa raha, ana enjoy.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Unaona washabiki wa Yanga wengi hapa hawana hela, lakini angalia sasa hivi wanadunduliza, wananunua jezi, Umeona?
Tatizo Simba nyinyi ni benchi lenu la ufundi kama sisi tulivyofanya.
Kwa hiyo nielewe kwamba ninachomaanisha sio kwamba mtu hana hela ya kula.
Unajua
Mimi sina mtu, simaanishi naposema huna hela sio kwamba huna hela ya kula, au sio? Yaani ni kwamba hawana hela, lakini uongozi wao umekaa vizuri, mashabiki wanaenjoy. Leo hii klabu kama Yanga Tanzania ina uwezo wa kutoa hata bakuli tu ikaiweka logo ya klabu ya Yanga Afrika, watu wakanunua.
likanunuliwa.
Umeona ni kwa nini? Sijazungumzia kwamba watu hawana pesa, no, wanielewe tu kwamba hatusemi hamna hela, mna hela za kula na nini fresh, isipokuwa tu uongozi. Kiukweli uongozi wa Yanga sasa hivi hauna mbambamba, hauna magumashi. So yote kwa yote tuseme tunampongeza Bwana Engineer Hersi kwenye uongozi wake.
Kwa kuitangaza nchi ya Tanzania.
Bwana hajasema Yanga haina hela.
Unasikia?
Muelewe anachozungumzia.
Sikilizeni. Yanga sio kama alivyosema kwamba hawana hela wote, hapana. Unajua Watanzania tuna level tofauti. Kuna wengine kweli hela hawana. So wengine waseme wana hela hapa kumbe hawana. Wengine hela hawana, wengine hela wanazo. Umeona?
Mnaziba kamera hapo.
Kwa hiyo tukisema hela hawana, umeona, sio maanisha kwamba ni mashabiki wote nini, hapana. Yanga sasa hivi kwa klabu kama klabu ina hela. Klabu ina hela kwa sababu Yanga kama alivyosema ndugu yangu hapa, hata kijiko ukikiweka logo ya Yanga sasa hivi kinauzika.
Kinauzika.
Umeona, kwa sababu kitu walichokifanya wamekifanya kweli. Kwa sababu sisi tulikuwa tunasema Yanga wajifunze kupitia sisi. Umeona, walikuwa wanachukia lakini tulikuwa tunaongea kitu fact. Sijui unanielewa? Na wakajifunza.
Tumejifunza, tumepitiliza.
Umeona, walivyojifunza wakapita pale. Ndio maana wakaambiwa hata mtoto wako tabia yako atailisi na kukuzidi. Umeona? Kwa hiyo Yanga wamejitahidi pale ambapo sisi tunaishia, wao wamejitahidi kuvuka. Umeona? Kwa hiyo wamejifunza na kujifunza zaidi. Elimu yao imekuwa kubwa. Unajua kufika fainali sio kitu kidogo, unajua. Fainali ni jambo kubwa. Yaani fainali ni kuiheshimisha Tanzania. Yaani tuseme mama kaingia kwenye utawala wake na bahati kubwa. Kaingia kwenye utawala wake na Yanga ikiwa imejipanga. Yanga sasa hivi sio Yanga lialia. Yanga ukizungumzia Yanga unazungumzia klabu ambayo Mtanzania yoyote anaipenda. Kasoro mashabiki wa Simba, kwa sababu ni watani sisi. Hata kwenye msiba kukosi watani.
Katika jangwa la Sahara lote ile klabu iliyobaki ni Yanga.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana sisi hapa, ndio maana hata sisi hapa sisi tumekuja kuangalia mpira wa miguu unavyochezwa na wenzetu ambao wamejipanga, ambao wanajua kuuchezea mpira kwa kipindi hiki.
Jangwa la Sahara unazungumzia South Africa, unazungumzia Uganda, unazungumzia Burundi, unazungumzia nchi gani hizo zote? Katika nchi gani hapa ni Yanga iliyobaki.
Na Simba hatuwezi kuzungumzia kwamba Simba sisi tuna timu mbovu, hapana. Simba tuna timu nzuri, tuna timu bora, tuna timu kubwa.
Yaani tunaenda kihistoria.
Ila kuna kitu tunatakiwa tujifunze kwa sasa tunachokiona kwa wenzetu. Tunatakiwa tujifunze sana, na hata uongozi wetu inatakiwa wajifunze kwenye taratibu hata ya wanachama. Unajua sisi kadi tunazipata kwa tabu sana, lakini Yanga wanaipata kadi kwa rahisi. Sasa hivi hata mtoto anaozaliwa kesho, kama baba yake ni mshabiki wa Yanga au mama yake ni mshabiki wa Yanga, anapata kadi.
Kama mtoto wa Manara.
Lakini ukizungumzia sisi kuipata kadi sasa hivi inakuwa ni wakati mgumu, yani ni process ndefu. Kwa hiyo hata sisi tunaomba viongozi wetu, tunahitaji hii furaha ambayo tumekuja kuiangalia hapa. Uongozi wetu hata hii interview naomba ifike mbali. Uongozi wetu tunawaomba. Si ndio hivyo ndugu yangu? Tunafanyaje?
Kwa hiyo sisi tunaomba, na sio kwamba tunaomba kwa maombi mabaya. Sisi hatuumii Yanga kufika fainali. Sisi tunaumia pindi pale tunapohitaji kitu, mashabiki, viongozi hawatutendei yake. Yanga wamewini sehemu tatu. Sehemu tatu ina maana Yanga alichokifanya kwanza, kabla ya kufanya usajili, Engineer Hersi alianza kutembelea matawi takriban Tanzania nzima ya Yanga Afrika, akawaunganisha.
Ndio, kweli kabisa.
Alivyomaliza akatengeneza mfumo wa kadi kwamba mwanachama inabidi uwe na kadi, watu wanachukua kadi, sawa eh? Nielewe. Sasa hivi Yanga ndo timu pekee Tanzania ambayo inauzwa jezi 50,000 mpaka 100,000. Kwa nini naposema sio kwamba Yanga wana hela? Hapana.
Unajua hii mvua?
Rais kakubali kujishusha kuja chini, yani kaja kwenye maisha ya kawaida. Kwa maana hiyo huyu kupambana kwenda kununua jezi ya 100,000 ni kitu kawaida.
Yes.
Kwa hiyo viongozi wa Simba kabla ya kufanya usajili lazima wajue Simba ina washabiki wangapi Tanzania, Simba ina wanachama wangapi Tanzania. Kwa yote kwa yote, viongozi wa Simba kabla hamjafanya usajili msikurupuke. Haya ni maisha, tunahitaji furaha kama wanazopata wenzetu. Angalia tumekuja tunaloa kwa sababu tunapenda ni mpira.
Sawa sawa, pamoja sana.